Tamani.
Yaani kwa sababu KUDATE na Diamond automatically unakuwa insecure. Yaani kwa sababu kwanza ni mtu maarufu, mbili ni mtu mwenye pesa, tatu ni mtu ambaye anapendwa na watu wengi. Kwa hiyo yeye hata akifanya jambo la kawaida litakupa maswali ya kuona bana, hapana bana, hapana.
Kwani wakati anakufuata ulikuwa hujui kama ni maarufu? Ulikuwa hujui kama ana hela?
Nilikuwa nayafahamu hayo, lakini insecure haibadilishi au haibadilishiki kwa sababu tu eti nimemkubali. Yaani naweza nikamkubali, lakini hizo insecurities siku zote nitakuwa nazo, kwa sababu unasema ndio namwamini, sawa, amesema ni wangu, lakini na mashaka.
Ah, Zuchu hajaachana na Diamond, ni skanka tu hizo. Anatupiga skanka hapo. Hiyo hapo hawezi kuachana na Diamond.
Sasa mimi aside kuhusu masuala ya mahusiano,
Unadhani nini kingine?
wanawake wanaweza kawa kweli ni watumiaji wakubwa wa skanka kwa sababu
Sio wanaweza, ni watumiaji wakubwa kwa takwimu zilizopo za mwezi Oktoba na Novemba.
zilizopo,
Wanawake ni vinara.
kwa sababu inawezekana. Imagine mwanamke ambaye anajitegemea, mwanamke ambaye anajitegemea. Yaani nasema sababu nyingine ya mtu kutumia hizo skanka inaweza kawa ni pesa.
Kwamba ana hela au hana hela.
Hana hela. Kwa sababu gani? Haya maisha sasa hivi yanakuhitaji uwe na pesa ya kodi, yanakuhitaji uwe na pesa ya taka, yanakuhitaji uwe na pesa ya mlinzi, yanakuhitaji uwe na pesa ya TRA, yanakuhitaji uwe na pesa ya vikoba, yanakuhitaji uwe na pesa za michezo. Unahesabu?
Na kusikiliza.
Inakuhitaji uwe na pesa ya maji, umeme, nauli, marejesho. Vimefika vingapi hivyo?
Sasa Irene, ndio una uhitaji wa hela.
Sasa unapagawa, hizi hela natoa wapi mimi zote, na zote natakiwa nitoe mimi?
Ndio uvute skanka. Ukivuta skanka hela zinakuja.
Zinanipa steam hiki kidogo, labda kichwa kisheke.
Aya, steam zikiisha unajikuta upo una hela.
Tutaanzia hapo.
Utavuta kilo ngapi za skanka hadi utoboe?
Tutaanzia hapo zitakapoishia.
Sababu skanka yenyewe inabidi uwe na hela ununue.
Yeah.
Ni nini? Yaani mwisho wa siku unaamua, yani ni kuongeza matatizo, unaamua kuendelea kuua mapafu.
Hapo sasa kwa sababu ya but in the real sense
Unaua akili. Unaua utendaji kazi wa taifa.
kabisa unatupotezea nguvu kazi.
Sababu unakuwa unafanya maamuzi ambayo sisi tunajua ni maamuzi umeyafanya wewe kwa akili zako. Tukikuona hivi tunajua ni akili zako, kumbe sio wewe, ni skanka inafanya kazi.
Kuna vitu ambavyo viko behind ya maamuzi ambayo umeyafanya.
Unatuvuruga. Na tunashukuru sana kwa DCEA kwa kutuletea hii taarifa, kwa sababu tungeongea bila hii taarifa wangetubishia sana, wangeanza mnatuandama sisi wanawake nini nini.
Fuck. We nani akubali? Nani, kwa sababu si kitu kizuri.
Lakini kiukweli ukitembea kwenye maclub, sawa, night clubs, wanaoongoza kwa unajua wanaita shisha. Sasa hivi unajua, ngoja nikwambie, chanzo cha ongezeko hili lote ni shisha kabisa. Wadada wanajifanya I don't smoke, I don't do weeds, I don't what, I only smoke shisha, wakiamini kwamba shisha ina flavor tu, yani ina flavor labda ya vanilla, flavor sijui ya nini, ni vibe, sio kilevi.
Si vibe tu.
Shisha sio kilevi, wanaamini hivyo.
Ndio, shisha si kilevi.
Sasa wakaja wakagundua, yani kwa mfano unakuta mtu anaona sasa tu nikivuta tu shisha tu hivi tu nasikia tu ladha ya strawberry, then what? Ngoja tuchanganye na ka vibe, tuweke ka vibe kidogo, zinaanza hapo. Kwa hiyo watu wanakuwa, kwa hiyo tena sasa hivi wanavuta hadharani, lakini ni huko sasa kwenye maklabu.
Na vibe, na vibe. Na
Unaona huyu mdada anavuta tu shisha anachangamka hivi. Yaani ni shisha ndo anapanda juu ya meza hivi, haogopi.
Asa mbona sio wengine tunaweza tukapanda juu ya meza bila shisha?
Kuna watu wa aina mbili. Ogopa sana mtu ambaye ana vibe, hajanywa pombe, hajavuta kitu chochote. Natural vibe, au watu wanakuwa super sana. Naongelea mdada ambaye kabla hajafanya kitu chochote ni mstaarabu, kakaa, katulia, yani katulia, anajiheshimu.
Hana mambo mengi. Aziza huyo.
Hapo mmefika labda ni saa 2.
Aziza huyo amevaa na stara, amejistiri.
Sasa huwezi kwenda club na hijabu.
Aziza wewe popote tu analipuka.
Watampiga. Watampiga. Hawezi kuthubutu. Sasa saa 2 mtu katulia. Hivyo tu vizuri.
Amekaa vizuri kistaarabu, namheshimu.
Kistaarabu. Anakuweza kitaratibu. Saa 4 kama anachanga, anaanza kucheza cheza kwenye kiti. Unajua zile saa 4. Anacheza kwenye kiti. Saa 6 anaanza kuvuta shisha.
Ni vibe juu ya vibe.
Saa 7 yupo juu ya meza. Na miluzi na kachupa kabieni hapa na kazungusha. Anajiuliza ataolewa na nani huyu? Tunakaa tunamwangalia sema, Kazi kweli kweli. Sasa ngoja nikwambie, kimsingi ni mambo ya utandawazi ndio yanasababisha watu, yaani watu sasa hivi wanaamini shisha ni unyama.
Kujiengage.
Unajua
Of which sio kitu kizuri.